Serikali ya Marekani iko tofauti sana, kwa sababu rais anapoingia anaweza akatumikisha amri ya kirais na akatengeneza timu ambayo iko tofauti na zile zilizokuwepo. Kwa hiyo kuna executive order ambayo Trump ameitumika mwezi wa 12 tariki 15 ambayo imeanza kazi mwezi huu wa kwanza. Kwa hiyo kuna timu ambayo iko specific, haiko ICE, haiko immigration, haiko police, haiko yenyewe, ni task force ambayo ameitengeneza yeye mwenyewe kwenye ofisi yake. Kazi ya hao watu wamechukua nafasi ya mahakama, kwa sababu tukianza kwenda mahakamani tunaweza tukakata rufaa tukakuchelewesha wewe kurudia kwenu. Wao wamechukua nafasi ya mahakama, wanakusikiliza, wana run background check yako, wanakuangalia, huyu hapana, tutapoteza hela nyingi. Miaka ngapi? Miezi 6 jela, tutapoteza hela nyingi miezi 6, mrudisheni kwao walikotoka. Unaondoka. Kwa wasiojua, Kongo leo iko kwenye orodha ya nchi ambayo watu hawatakiwi kuja hapa Marekani. Kwenye executive order inasema Kongo, lakini sasa hatujui ni Kongo gani. Lakini inajulikana wazi ni Kongo Brazzaville, sio Kongo Kinshasa, sio Kongo yetu sisi, ni Kongo nyingine. Lakini watu wa immigration wao hawajali hilo kwa sababu imesema ni Kongo ipi. Kwa sababu inasema tu Kongo, watakudeteni kwanza siku 3, siku 5 ili tuweze kujua ni Kongo gani. Kumbuka siku 3, siku 4, siku 5 huko ndani. Kazi hawatakuja, hawatakusubiria kule. Kazi hawajui kwamba wewe uko kwenye detention. Kazi itaisha. Ndiyo itakuchukua wiki, wiki 2 tuende kukutoa utoke, lakini utatoka kazi yako imeshaharibika. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa chonjo, tunatakiwa kuwa salama na familia, tunatakiwa kuwa na amani katika nyumba zetu. Mimi siku ya 4 nilikuwa na mtu David, tamke jina hilo kwa sababu hakuna mtu atalijua kwa hilo, ambaye alitakiwa kutake oath, alitakiwa kuchukua uraia wake siku ya 4. Yaani na kama shirika tuna maua yetu ambayo